Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna huyu mwanadada anajiita Lulu. Mwanadada Lulu kwa siku za hivi karibuni ni kama amekuwa mkosoaji mkubwa sana wa baadhi ya mambo ambayo anayaona hayako sawa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya kitu ambacho alipiga sana kelele ni kuhusiana na maandamano ambayo yalitakiwa yafanyike tarehe 23. Kitendo cha maandamano yale kuzuiwa yeye hakikumpendeza na alijitokeza kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram akaongea mambo mengi sana akisema kwamba haiko sawa na aliongea vitu vingi sana. Nikuwekea video iliyopita hapo, nafikiri unaweza ukaiona ukitaka ujue kitu gani ambacho aliongea. Kimsingi aliongea mambo mengi sana. Sasa kuna watu ambao wamekuwa wakimfuata wakimuelekeza kwamba huko anakokwenda siko, asije akajisababishia matatizo. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimekuwa zikionekana kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Lakini tena siku ya jana aliweka video ikionyesha ana masikitiko. Kuna wimbo mmoja anasema, siko tayari kuona maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Ni kama wimbo ambao unakemea maovu. Sitasimama maovu ya kitawala, ufisadi, udini, ukabila. Hapo nimechomeka kidogo na mimi sio msanii mzuri, kwa hiyo sitoweza kukupa melody ambayo ni nzuri. Aliweka wimbo huo huyu mtu anajiita Lulu na akaunti yake ya Instagram inaitwa Official Lulu, ina namba 8 pale. Sasa baada ya kuweka wimbo huo, maoni yakawa ni mengi sana. Maoni yakawa ni mengi sana na yeye akawa anajibu maoni ya mmoja baada ya mwingine. Nafikiri kupitia maoni na namna anavyojibu unaweza ukatambua kwamba ni mtu ambaye yupo katika namna ipi kwa hivi sasa, na unaweza pengine ukaelewa nini kinachomfanya awe hivi kwa sasa. Huyu anajiita Liduke anasema sasa hivi utasikia huyu dada yuko jela, na Official Lulu akajibu akasema nitaenda tu, wa kule sio mbwa. Huyu mwingine anasema, huyu anajiita Jack anasema hii ndio Gen Z ya Bongo, mdogo mdogo tutaelewana. Huyu dada Official Lulu aliweka tu emoji yenye macho ya love, lakini huyu anajiita Official Musa Po alisema nakupenda tu hivyo hivyo kwa urembo wako, mengine tutaongea, kisha akaweka emoji za love. Mtu anasema dada wa taifa wa home. Lulu yeye akaweka emoji ya kuonyesha love. Huyu anasema nimeanza kukupenda. Lulu pia akaweka emoji ya love. Tuachane na hichi ambacho alikifanya siku ya jana. Leo Official Lulu ameweka ujumbe mkubwa kabisa. Anaelezea kwamba akifa, amesema nikifa. Sasa hiki ndi kitu ambacho kimefanya nikuletee tena story ya mwanadada Official Lulu ambapo amesema nikifa. Sasa kwa nini aseme akifa? Amesema hivi, nikifa sitaki mtu yoyote ajifanye na uchungu, ikiwezekana nitupeni hata huko mtaloni. Hakuna ambaye nao anajali nini napitia, ila kwenye msiba ni wanafiki. Kama nikifa leo au kesho, sina mtu mimi duniani zaidi ya followers wangu ambao sijawahi waona, naongea na maanisha. Sasa hii inaonyesha kwamba anapitia pengine wakati mgumu na ana machungu sana, kwamba hakuna mtu ambaye yupo karibu yake, hakuna mtu ambaye anamjali. Anasema akifa watu wataonekana kwamba wanamjali sana, watakusanyika wakalia na kadhalika, lakini wakati huu ambapo yeye yupo hai hakuna mtu anaonyesha kufanya hivyo. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana hapa. Sangoma Maurice anasema nyakati ngumu hupitia watu wagumu, hudumu, simama, wewe ni shujaa.
Gift Msukwa anasema Lulu, usiseme hivyo, ni maombi yangu Mungu akuimarishe, sijui unapitia nini, maombi, naomba jina la Yesu lienee kwenye situation yako, uokolewe na neema yake, mauti isiwe na nguvu juu yako, we ni wa thamani sana sana. Akaweka emoji za love. Huyu anajiita Dismandega. Watu wana majina magumu sana. Alisema Mungu akutie nguvu kipenzi, yatapita. Lakini mwingine alisema usijali, utatupwa na mtaloni uende na maji ya mvua, ukaliwe na samaki na mamba. Unajua siku zote hawakosekaniki watu ambao wanaweza wakazungumza chochote. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa Official Lulu. Unaweza ukatembelea kwenye akaunti yake ya Instagram na ukaona mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyachapisha kwa siku za hivi karibuni.
Mko tayari? Kaka, uko tayari? Okay. Ndugu waandishi wa habari, habarini za jioni. Kwa jina naitwa Apolinari Boniface. Nitumie fursa hii kuwakaribisha makao makuu ya chama na niwapongeze kwa kuitikia wito wetu wa dharura. Tuliwapa taarifa leo leo na mmeitikia wito wetu, na kama ilivyokuwa ada, tunakuwa na jambo ambalo tunataka kuzungumza na Watanzania pale tunapowaita. Na mzungumzaji wetu wa leo ni makamu mwenyekiti wa chama bara, Mheshimiwa Tundu Lissu. Mko tayari? Kaka, uko tayari? Okay. Ndugu waandishi wa habari, habarini za jioni. Kwa jina naitwa Apolinari Boniface. Nitumie fursa hii kuwakaribisha makao makuu ya chama na niwapongeze kwa kuitikia wito wetu wa dharura. Tuliwapa taarifa leo leo na mmeitikia wito wetu, Na kama ilivyokuwa ada, tunakuwa na jambo ambalo tunataka kuzungumza na Watanzania pale tunapowaita. Na mzungumzaji wetu wa leo ni makamu mwenyekiti wa chama Bara, Mheshimiwa Tundu Lissu. Mko tayari? Kaka, uko tayari? Okay. Ndugu waandishi wa habari, habarini za jioni. Kwa jina naitwa Apolinari Boniface. Nitumie fursa hii kuwakaribisha makao makuu ya chama na niwapongeze kwa kuitikia wito wetu wa dharura. Tuliwapa taarifa leo leo na mmeitikia wito wetu, na kama ilivyokuwa ada, tunakuwa na jambo ambalo tunataka kuzungumza na Watanzania pale tunapowaita. Na mzungumzaji wetu wa leo ni makamu mwenyekiti wa chama Bara, Mheshimiwa Tundu Lissu.